Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Sisi tunaye rais ambaye mwenye moyo wa upendo. Yule kashakuwa ni mwenyekiti wa vilabu, umoja wa vilabu Afrika. Sasa wewe kama kilabu chako kinacheza Ulaya ni wewe, ila kama kiko Afrika. Na jambo la kwanza, mimi jana nilimtumia message nikamwambia, mheshimiwa, hebu hili swala la Simba kufungiwa naomba lifanyie kazi, kwa sababu wewe ni baba wa vilabu vyote hapa Afrika. Yule kafungiwa, wachezaji wake ni wazee. Ukienda kule Bunju, wachezaji wengi wamenyoa vipara, ukifuga nywele tu mvi zinaonekana, wengine wanene. Hawa wakiishi hivi, kuna Tanzania zaidi ya milioni 10 huko ambao wanaipenda klabu ya Simba. Tunawafanyia nini? Usifanye kwa ajili wao wao, fanya kwa ajili ya wazee wetu. Maana kama mimi, mama yangu, baba yangu mtu wa Simba, wanateseka. Hiyo hela kama inawezekana wewe walipe, sawa? Alafu wakisharudi Tanzania, ukisharudi Tanzania ndio tuanze kuulizana, wewe kwa nini unaenda kukopa? Wewe sako mtu wa kumkopa, tutaulizana huku. Ila kule walipie ili Januari waweze kusajili, waboreshe, la sivyo na yule kocha wao Bongozozo shughuli itakuwa ni tabu.
Movich, nikitazama jezi ya Young Africans namuona Pacome Zouzoua, Gift Freddy, namuona
Wewe unaenda chini.
Aziz Ki, Jesus Morocco, Ali Aucho.
Ukimsoma hapa hapa mwenye kuzoom, hebu zoom hapa. Ni Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu. Huyu angekuwa Simba sasa hivi anapigwa mawe Mbagala. Ila yuko Yanga kaandikwa kwenye jezi kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Huu ndio ukubwa wa Yanga, kwa sababu Yanga imeleta vitu ambavyo ukiacha ile labda tuchukulie Azizi Day, Max Day, Baka Day, lakini tumewaandika wachezaji wetu pendwa ambao kwa miaka 25 wamesababisha tumeingia katika michuano hii ya klabu bingwa. Kwa hiyo wakivaa hii jezi, wakijivaa na wao jina lao, wanavaa furaha ya Watanzania wengi ambao ni mashabiki wa Yanga, jambo ambalo limekuwa ni zuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi ubunifu wa kwanza nitoe credit kwa Sheria Ngowi, moja kati ya wabunifu ambao wanafanya vitu vikubwa sana hapa Afrika, si tu Tanzania, hapa Afrika pamoja na Asia. Unajua sasa hivi Tanzania yetu tuna mtindo wa kuchukuliana poa. Kwa mfano mimi Movich nimeenda China, nimefanya biashara siku mbili tatu au miaka miwili mitatu, nikirudi utasikia Movich anabuni jezi Ikwiriri FC. Wewe unajua maana kubuni jezi wewe? Ndicho ambacho kinafanyika sasa hivi. Tunaacha watu ambao wana talanta ya ubunifu, ambao wanatumia muda mwingi kwa ajili ya kubuni kitu ambacho kiko kizuri. Tunachukua tunaweka na wana tu, wewe kwa sababu una duka kubwa Kariakoo, basi kabuni jezi. Unabuni jezi au unachanganya rangi. Unajua kuna kubuni jezi na kuchanganya rangi tu, nyeupe ikae hapa, hapa ipite hivi, wachezaji wafunike mbavu waendelee kushoto. Lakini umemwona Sheria Ngowi, mara ya kwanza kuna jezi ile ambayo kaeka ramani ya Afrika, kuna jezi ile ambayo kuna vidoti vile ambavyo vimebeba maana halisi ya nchi yetu. Lakini umeona katika jezi ambazo zimetoka sasa hivi, umeona kuna vivutio na vitu ambavyo kama Olduvai George, kuna Serengeti. Kwa hiyo wazungu wanapoivaa wakiangalia Serengeti, mtu akiingia kwenye Google tayari tumeshaitangaza Tanzania yetu. Ni idea kubwa sana ambayo inafanywa na watu wakubwa kama Sheria Ngowi. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini yeye bahati nzuri sio muongeaji sana. Moja kati ya marasta ambao wana akili safi na kazi yao ni kwenye mikono. Umeona kabisa sasa hivi leo hii jezi imetoka hapa, za njano zishaisha, hizi za kijani kuanzia large XL si zimeisha. Zile nyingine dark blue large zimeisha, na mpaka kufika jioni jezi zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo mauzo yetu yamekuwa ni makubwa. Jezi sasa hivi zinatafutwa. Ukivaa jezi ya njano uwe na mlinzi, kwa sababu ndio jezi ambayo inawindwa kweli kweli. Mimi nimeona kifuko hiki kimejaa jezi zaidi ya 200,000 nimeitia humu. Zaidi ya 200,000 nimeitia humu. Naenda kuziweka jezi zangu za mtoko na jezi ya Christmas. Mimi ni Mkristo, tunategemea Yesu kuzaliwa hapo katika sherehe zetu za Christmas. Navaa jezi yangu, kuna shughuli za mwisho wa mwaka hapa, navaa jezi yangu. Kwa wale ambao tunasafiri kwenda Dubai si wapi, ukipiga jezi yako hata kwenye ndege unaonekana ni mtu smart.
Movich, Al Ahly wamefika. Wamekuja na mapipa yao kama kawaida yao. Wana mapipa yao, wana maji yao na kila kitu chao. Kuelekea mchezo huo, na mmeambiwa misuli, Bakari Nondo leo kasema misuli valike. Wananchi kesho mtafurahi.
Yaani wale wamepata shida tu kwa sababu wamekaliliwa walivyocheza maduka, wamekuja na matenki sio mapipa. Yale atakuwa mazito siku ya kuondoka Jumapili. Mimi nakwambia ushakula goli tatu watasusiana. Kwa hiyo sasa hivi waandae tu utaratibu mzuri wa kuyauza yale mapipa yao, kwa sababu ni mapipa ambayo ya kweli yanatunza maji vizuri na vyakula.
Watumie labda kama watauza kwenye mnada sawa, ila yatakuwa ni mazito kwenye ndege. Mimi nikwambie ndugu yangu, mechi ya kesho ni mechi ngumu, lakini kwa ukubwa wa Yanga, kwa ukubwa wa wachezaji wa Yanga, kwa ukubwa wa mashabiki wa Yanga, kwa ukubwa wa kocha ambaye tunaye sisi, mechi ya kesho ni mechi ambayo itakuwa yenye furaha, ni mechi ambayo tunaenda kupata matokeo. Yaani iwe isiwe, hatuna msalia mtume. Yaani siku ya kesho tushasema, tumezungumza ndani ya wiki nzima kwenye hamasa, kuanzia Zanzibar tukaenda Coco Beach, tukaenda Mbagala kule wanaporusha mawe, wananchi wote wameitikia wito, mashabiki.
Kwani nyinyi hamjapigwa?
Mimi nimevaa jezi kama hiyo unanipigaje? Yaani kwanza hata ukinipiga kikumbo sasa hivi na jezi kama hii, nikikupeleka ndani pale polisi, wewe utoki.
Lakini mlimwombea msamaha mshikaji.
Yes, nani alizungumza vizuri sana, msemaji wetu Ali Kamwe aliomba kwamba jamani, watu wa Mbagala sio makosa yenu, ni makosa ya timu. Mambo ya kupigana mawe ni mambo ya kishamba, afu mambo ya zamani. Najua kwa sababu unakuta mtu anatembea kutoka Mbagala mpaka Taifa Blaza, jua kali, wewe umemwambia njoo kwa Mkapa, huyu anakula goli tatu, anafika pale unaona wachezaji wakikimbia mapaja yanachunika, wabonge wakina Miquissone, hakuna lolote linaloendelea. Mtu anakuwa na hasira, anasema ni mimi, hao wanakaa kwenye viyoyozi, wakitoka kwenye kiyoyozi anaingia ndani VIP, VIP kwenye kiyoyozi, mshahara mkubwa, wameondoka. Sisi watu wa hali ya chini ambao tunatembea kwa ndala kwenda kuangalia timu yetu, unatuambiaje timu imeimarika wakati timu bado mbovu? Hilo ndo tatizo. Kwa hiyo yule jamaa alitoa kwa hasira kwamba bwana tuna hasira, ngoja tuniseme hivyo, lakini tumemwambia, na mimi kama moja kati ya shabiki, haya mambo ya Simba na Yanga upo, lakini mambo ya kupigana mawe tuache kwanza. Mimi nashauri bora hata umpige makofi, lakini sio jiwe. Jiwe bwana, unaweza kaa anahutubia ukarusha akatoboka macho, akawachongo tena, umeona? Hatutegemei, lakini kumpa mtu ulemavu ukubwani sio kitu kizuri. Kwa hiyo washabiki wa Simba ni waelewa. Naamini wameenda kumsajili kocha wao, wajipange tu vizuri. Shida kubwa iko kwenye uongozi, kwa sababu mimi siku zote nilisema ile Simba hata ikija Guardiola kwa uongozi ule bado kutakuwa kuna shida. Kwa sababu leo hii Simba unamsajili Guardiola, utamwambia Boko acheze, sio kama unanielewa. Utamwambia Shabalala na Kapombe wacheze. Kwa hiyo yeye atakwambia na mahitaji yangu namtaka mchezaji 1 2 3, lakini bado uongozi unapanga wachezaji wao. Ndio tukio ambalo limetokea kina Moses Phiri, mchezaji ambaye akiingia sababu anafanya vizuri, ila aanzi, unajiuliza ana matatizo gani? Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, siku ya kesho ndo siku yenye furaha tele, ndo siku ambayo ukihitaji vitu vingi. Na mimi siku hiyo Mungu akinijalia uhai, hapa naenda saluni, naenda kununua maandalizi yangu. Nimeandaa muogo wa kule Mkulanga, kuna mshikaji kaniletea muogo, bonge la muogo. Nikivaa ule msuli, nikiweka na kofi yangu na kikahawa changu hapa, kwa pembeni na alikasusu, afu napiga na ule muogo. Wewe Mwarabu atanitambua. Yaani kesho Mwarabu atanitambua.
Shukrani.
Hapo hapo.